الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Tukufu Islamu, tumshukuru Allah kwa vile ametuwezesha uhai wake kusali Ijumaa ndani ya Ramadhani na mwisho wa Ramadhani. Allah tumshukuru sana, kwani wako wazetu hivi sasa kwa matatizo mbalimbali, wako hospitali hivi sasa, wako majumbani, wanaumwa, hakuweza kuhudhuria na kuungana na sisi, lakini wako miongoni mwetu muda huu wako kwenye majambo yao. Hii ni ishara kuona majambo yao ni muhimu kabisa kuliko ibada hii tukufu ya Ijumaa na mwisho wa Ramadhani. Huu ni msiba mkubwa tukufu Islamu, tuwaombee Allah Mwenyezi Mungu awazindue kuona umuhimu wa ibada hii tukufu ya muda mfupi mno kabisa. Tukufu Islamu, vikapu vinapita huko, tunaomba sadaka zenu, sadaka zenu tunaziomba zinazofanya kazi hapa msikitini. Hivi muonavyo watukufu wa Islamu, ni mikono yenu mnayoiosha kila siku ya Ijumaa pale kwenye vikapu hapo, hivyo hivyo muonavyo kila siku, kama msikiti mpya kubwa ya miaka karibu 5, 6, 7, 8. Ni mkono wako unaonyoosha wewe, pia sadaka yako, pia nia yako kwa matatizo ulionayo, inshallah Mwenyezi Mungu atakidhi haja yako. Ramadhani ya mwisho hii usiache kunyoosha mkono wako hapo hapo, tia nia, mimi bwana na matatizo haya, naumwa au na shida ya jambo fulani, Mungu atakidhi haja yako, wala usijaribu, wewe toa sadaka inshallah. Tukufu Islamu, ndugu yetu ametukumbusha mambo ambayo makatibu wote katika Ijumaa Ramadhani ya mwisho hizi, Ijumaa iliyopita ile na ya juzi, maneno ni kama haya: Ramadhani inakwisha, Ramadhani inakwisha, lazima tuathirike na Ramadhani. Ndio maneno yaliyokuwepo hutuba zote na hata ya leo Ijumaa zote, maneno ni haya. Sharti mtu athirike na mafundisho aliyoyapata. Tumejifundisha hili, tumejifundisha hili, tumejifundisha hili. Lengo miezi mibashara ijayo aitumie, isije leo tena baada ya kukamilika Ramadhani kesho urudi kule kule. Moja katika mambo tulikuwa tunajaza msikitini mpaka nje hapo ndani ya Ramadhani, iwe hivi hivi sasa, isije kesho tu msikiti ushapungua kabisa nusu. Sikuelewa maana ya Ramadhani. Iwapo wewe utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani, ikisha Ramadhani basi hupo wewe. Ukitafsiriwa maana hiyo ni mbaya kweli kweli. Maana yake unaambiwa wewe kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapatikana na Ramadhani tu. Iwapo wewe utamwabudu Allah, utakuwa mcha wa Mungu wa kutosha kabisa ndani ya Ramadhani, na ikisha Ramadhani sio wewe. Kama itatafsiriwa tabia hiyo ni tatizo. Itatafsirika wewe kwamba ndani ya Ramadhani ndipo yuko Mungu, ikisha Ramadhani Mungu hayupo, na hilo tatizo. Na mtu akahukumiwa na jambo lake ndiye analofanya, ndio hukumu atakayohukumiwa hiyo. Tutakuelewaje? Ndani ya Ramadhani ndio tunashamiri kweli, kama sadaka unatoa, kama unakuwa mpole, kama unakuwa kama mfanyabiashara unakuwa mwadilifu kweli kweli, ikisha Ramadhani umerudi pale pale, tutakutafsiri vipi? Kwa sababu lisanu halu afsahu min lisani maqal, lugha ya matendo ni fasaha mno kuliko maneno. Yale matendo yako ndio yanatafsirika. Wewe unasema ndani ya miezi mingine Mungu hayupo, ni maneno mabaya kwelikweli hayo, japo kama sio itikadi yako, lakini ndivyo mambo yalivyo. Mungu hajui kuwa huo, hata kama wewe hukusema. Wewe uko Islamu, tujiepushe na dhana hiyo mbaya, kujifundisha sawasawa. Hiyo miezi 11 ijayo hii tuwe sasa ngangari, kama alivyosema Ndio tumepata dira sasa, tumepata dira. La, kumbe mambo ndio namna hiyo. Kama ulikuwa mwema hapo mwanzo, sasa utakuwa mwema sana. Kama ulikuwa mwadilifu kwenye biashara, basi kuwa mwadilifu sawa sawa. Kama wewe ulikuwa ni mwema ndani ya nyumba yako, basi kuwa mwema kisawa sawa kwa majirani zako zaidi. Ionekane kwamba Ramadhani imetuathiri kwa Waislamu, ndio lengo. Vinginevyo ni sawasawa na hakuna kupata kitu. Kwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani itufundishe kweli. Kutoka hapa na leo ndio Ramadhani ya mwisho, basi tuwe kama kawaida tulivyokuwa. Wewe Waislamu, tusiache funga ndio ibada kubwa ya hali ya juu, na funga ndio fundisho la hali ya juu kama nilivyosema hapa. Kwa hiyo wewe jizoeshe kila wiki funga lao siku mbili, au kwa mwezi funga lao siku mbili. Isije Ramadhani ndio imefika hii imeondoka, basi tena na wewe ndio huna habari kabisa. Ile siku ni Shawwal, ananiulizia maana mimi nikifunga siku ni Shawwal, basi tena mwakani itakuwa mbili si yake. Tutakwambia na maneno wengine hawafungi ni siku sita za mfungo mosi, kwa sababu akianza basi itabidi aendelee nayo mpaka kiyama. Hii somo ni sunna. Mwakani wewe umeona umekaliwa vibaya, umeiacha. Hata hizi siku sita ulifunga, siku tatu umeona mambo imezidi mabaya, unaacha. Mabaya hivi hali yako nzuri, unaacha. Na kufunga haina tatizo. Kesho unafunga moja, ukifunga nyingine inayofuata nyingine, mara umepumzika. Mradi iwe kwenye siku hii mwezi huu wa mfungo mosi, wala hutaki kufululiza. Haina tatizo gani? Si kweli maneno yale ya uongo kusema ukianza basi usiache tena, si kweli. Na wale kina mama kwenye ada zao siku sita hizi zisipigiwe kwenye somo la Ramadhani. Siku sita zile kama umezikosa wewe kwenye ada yako, funga Ramadhani kwa nia ya Ramadhani. Ukishamaliza zile siku sita ukitaka sasa unaongezea. Huko mtindo wale kina mama zile ada zao kama siku sita au saba, akishafunga ile siku sita zile ndio bado anafunga Ramadhani. Hapana, Ramadhani peke yake na zile siku sita peke yake, tia nia ya Ramadhani, halafu natia nia ya siku sita na mfungo mosi. Jibu la kukatiwa. Ukisema kwamba mimi nitafunga siku sita hizi ndani ya Ramadhani, ile itatia nia ya Ramadhani, basi inatosha. Ulama wanasema inawezekana, haina tatizo hapo. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kumtaja yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho, zakatul fitri. Leo jua likizama, zakatul fitri ndio inamtaka mtu hapa inapozama jua leo hii. Zaka ya fitri ndio iko shingoni, inakuhitaji kutoa, na itakwenda wakati huo mpaka kabla ya swala ya Idi. Ukiswali Idi hujatoa, ukitoa hiyo itakuwa sadaka miongoni mwa sadaka. Zakatul fitri ni ile iliyotolewa baada ya kuzama jua leo na mpaka kesho asubuhi kabla ya swala ya Idi, kwa sababu yale malengo yatapatikana. Kwa hiyo jitahidi leo jua likizama, basi utamtafuta mtu unayemuona kwamba huyu bwana anataka kitu, unampa mchele leo hii kilo 2.5, kilo 2.5, na thamani ya mchele leo tunaijua kwa Waislamu ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kilo 2.5 shilingi 7,500. Sasa hiyo ni pishi. Unatazama una watoto wangapi? Na watoto watatu, pishi tatu, na mimi mwenyewe nne, na mke wangu tano. Bora nimekosa hizi pishi tano, nimepata mbili, toa hizo. Ukisema mkono kupata mbili ile basi sitoa. Kile kilichoko toa. Muislamu umepata zote, walillahi alhamdu, kamilifa. Ni zaka yenye thawabu nyingi sana, na ukiacha ni dhima kubwa kwa Waislamu. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wakati wa Mtume sallallahu Alisahau kutoa zakatul fitri, akafidia kutoa zakatul fitri kwa wakati wake, alafu akaona sasa nitaacha huru mtumwa, acha huru mtumwa. Akaenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nilisahau kutoa zakatul fitri, lakini nilichofanya kwa utashi nikamwacha huru mtumwa. Akamwambia Abubakar, lau hata kama ungelitoa watumwa 100 ukawacha huru, isingefikia thawabu ya zakatul fitri. Ndio kafara tu, lakini umepata thawabu kumwacha huru mtumwa. Kama hata kama ungetoa ungeacha huru watumwa 100. Msalama anaambia Abubakar. Kwa hiyo ndugu Waislamu, zakatul fitri ni muhimu sana katika kutoa. Sisi hapa walillahi alhamd tunapokea zakatul fitri sababu tunapokea maombi bana, sisi hapa na mambo kwa mazuri, basi bana niombe chakula cha mipango kwa mazuri niombe, tunapata mambo kama hayo. Sasa ukileta hapa walillahi alhamd utafika panapohitajika. Tunapokea baada ya swala ya magharibi mpaka isha tunapokea. Jana tayari basi tunaangalia wale ambao kutuletea maombi tunawapa inshallah wawahi kesho asubuhi. Kwa hiyo wewe la ukiona kwamba mimi mtaani kwangu yuko mtu mimi namjua rafiki yangu hali yake naye naijua, basi ndio vizuri sana ule kumpa sadaka yule unayemjua zakatul fitri ndio vizuri kweli kweli. Ndio salama anasema sadaka itolewayo kwa jamaa inazidi huzidi ujira wake mara mbili. Sadaka ya jamaa na ile thawabu. Kuna sadaka thawabu. Kwa hiyo kama una jamaa yako, ndugu yako, mjomba wako ana tatizo hilo, basi ndio mtu sasa msikitini hapo. Huo ndio sawasawa wa kumpa huyo. Ila ukiona kwamba mimi mbona sielewi vizuri bana, mwalimu hali bana, sadaka yangu hiyo utampa unayejua, kuna tatizo, sio tunapokea sawa. Huko Uislamu leo tunaongeza kusali hii kwa mwezi ni kuandama huko, lakini sisi tunasema hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza umoja katika Uislamu, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mungu anasema. Kwa hiyo itisamu ama umoja ni wajibu kama unavyoona swala tano itisamu, lakini hii ni sunna. Unaona hapo? Sasa kwa nini tusiwe na umoja katika agizo la Mwenyezi Mungu, alafu tunaacha tukaacha tukasubiri wenzetu tukasubiriana tuswali pamoja? Kwa nini wenzetu amswali sunna? Wao wameona mwezi kweli, wameswali Idi. Kwa nini wasiakhirishe Idi yao tuswali pamoja kesho? Tatizo nini? Tatizo ni kuhakikisha kuonekane kuna makundi mawili. Ndio tatizo. Ule kuswali leo, lengo kujulikane kabisa kuna makundi mawili ambalo Allah amekataza, kwa sababu kuswali Idi, kuakhirisha Idi inawezekana. Mtume sallama wakati wa uhai wake, sahaba anasema ughmi alaina hilalu Shawwal fa asbahna siyama fajaa ar-rakbu fi akhir an-nahar fashuhidu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahum ra'aw al-hilala bil amsi wa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yafṭiru wa an yusalli al-'ida min al-ghad. Anasema sahaba, sisi tulifunikwa na wingu, huku tulifunikwa na wingu na mwandamo wa mfungo mosi, tukaamka tumefunga kama sisi hapa. Fajaa rakabu ghafla, wakaja wasafiri mchana, wakatoa habari kwa Mtume salama kwamba mwezi sisi tulipotoka kuona jana Idi. Mtume akasema fungueni na Idi swali kesho. Tuona kweli, akasema kwamba fungueni swali leo leo Au fungueni na Idi basi tena hapana kuswali, imefika wakati. Fungueni na Idi mswali kesho. Kwa nini maanswari sunna wangefungua leo alafu wakatusubiri sisi kesho? Ni dhahiri inaashiria Ansari Sunna hawana nia njema katika dini, kutaka kugawa makundi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ingewezekana kabisa Ansari Sunna wangetusubiri sisi leo, sisi tunamaliza, kesho tutaswali nao hii pamoja, alafu ikaonekana kishindo kikubwa kabisa kwa Waislamu. Kwa nini wasitusubiri? Sababu hapa ni kuhakikisha kuona ionekane lipo yako makundi mawili. Uislamu unakataza Waislamu, Mungu anasema watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tusifarikiane, tuwe kundi moja watukufu wa Uislamu. Huyo Ansari Sunna ni dhahiri kwamba lengo haona nia njema katika dini, ndipo kwa maana kila jambo, kila jambo, kila jambo, na hiyo imeng'ang'ania sababu yake hii yenye kishindo. Funga Ramadhani, wale tunajua kama funga wengine wameswali hapa leo, lakini tunao hapa hujui kama mtakutunza, lakini hujui kama sisi kwa mwanzo wapo wameswali hili leo, ukafuturu huko, kuja hapa umekauka wapo,
Pita bana na bana zunguka kule bana, pita kule.
Nani?
ile huwezi kujua, lakini hili ni kishindo inaonekana. Sasa kile lazima watu kujue hiyo mjue swala ya Ijumaa hili lazima watu wa pamoja. Uislamu historia mdogo hatuko hapa mbele ya mgonjwa, tukumbuke kwamba Ramadhani imekwisha kama nilivyosema, lakini Mungu yule anayeabudiwa yupo ila yaumil kiyama. Kwa hiyo tuendelee na kushikamana na tukazane na ibada ilivyo.
Hizi kama hizi.
Labda za mwisho umeacha utakuwa umeharibu yote ile nyumba. Yaani umejitahidi, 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 karibu ya kufa ukaingia kwenye madimbwi ya ufedhuli, ndio umemalizika hapo, wewe umekwisha. Lakini ulikuwa kwenye ufedhuli, umekaa, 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 dakika za mwisho ukarudi ukawa mtu safi, yale yote imekwisha. Ndivyo ilivyo ibada. Sasa isiye tukafika mwisho mbaya huko. Mungu atusaidie inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tusome sura zetu tatu zile, kama tulivyosema, tuna wagonjwa wa hospitali, kuna wenzetu tulikuwa nao hapa hospitalini, wako nyumbani huko wanaumwa. Inshallah sura tatu hizi zifanye shifaa kwa ndugu zetu hawa na sisi kama tuna matatizo, Mungu atusaidie inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim.
Ila.
Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Amin. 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي.
والأهل.